Maswali yake anaweza silimu. Sikiza kwa Qur'an, unaitwa nani umesema jina lako?
Naitwa Jonas Omongo.
Jonas. Jonas, kitu katika Uislamu sheria ya kiongozi na sheria ya maamuma wote sheria yao ni moja. Upanga ni ule ule. Yaani sheria ni msimeno. Vile kiongozi anafanya, muumini pia anafanya. Muumini akiamrishwa kitu, si ati kiongozi anakaa anamwangalia, lazima pia afanye. Ule mtoto mdogo kama anaswali, baba pia anaswali. Si watoto tu wanaswali alafu baba anaenda na keti kando. Kwa hivyo katika Uislamu sheria iliyowekwa ya ndoa ya kuoa haihusu viongozi peke yake, inahusu watu wote. Sikia yenyewe inatuambia vipi? Sura ya 4 aya ya 3 katika Al-Qur'anul Karim.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Basi vile vile kwanza wanawake tunaambiwa tuogope sana kuwadhulumu. Kwa hivyo lazima tuwafanyie uadilifu. Uadilifu maana yake ni haki, usawa. Umfanyie mwanamke sawa vile ambao unaogopa kumfanyia yatima dhulma, uogope pia vile vile kumfanyia mwanamke dhulma. Endelea.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake,
Basi Uislamu imekataza mwanaume au mwanamke kulazimishwa katika ndoa. Mwanaume aoe anayempenda na mwanamke aoe anayempenda, hakuna kufusiwa. Twende hii ni Qur'ani
oweni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu.
taratibu. Maadamu mtawafanyia insafu, yani mtawafanyia uadilifu, muoe wale mnaowapenda. Tunaanza na ngapi?
Wawili wawili wawili
Ati nini? Ati nini? Waislamu sijaona mtu akinunua njugu. Eh? Si tuko kusoma Qur'ani, ile si Biblia, hiyo ni Qur'ani. Hiyo ni Qur'ani. Ana mbona amechanganyikiwa? Hebu tulieni basi, tulieni. Tulieni, tulieni kidogo. Dozi kiingia hata ukilia bado mimi nitamalizia. Tuende maliza.
wawili
Si wawili peke yake, tunaambiwa uanze wewe, lakini kama utafanya uadilifu. Sio ati wewe hauna hata uwezo unaenda kuoa wanawake wawili alafu unawadhulumu. Hapana. Uwe uko na uwezo wa kimali, kifedha, unajua utawaweka wapi, na una uwezo wa kuwalisha chakula, na una uwezo pia wa kimwili ya kisawasawa. Twende.
wawili au watatu au wanne au wanne au wanne tu.
Ehe. Au watatu, ati ngapi? Mwisho ni yao. Unasikia? Au wanne tu. Endelea.
Na mkiogopa kuwa hamwezi kuwafanyia uadilifu,
Na mkiogopa wewe, ukiona mimi hapana bana, siwezi oa wanawake wawili alafu nikawafanyia haki, basi unaambiwa ukae na ngapi?
basi oweni mmoja tu.
Mpe maiki. Mpe ngapi? Ngapi?
Moja.
Hebu ngoja kidogo hapo hivyo. Nataka kusoma Biblia sasa. Aya inasema mtu aoe mmoja tu. Hiyo mnadanganywa, mpe huyo. 21:13 Nyakati wa Pili.
21:13 Nyakati wa Pili.
Yaani huko unaona, huko ndio kubaya zaidi. Alafu tunaenda kwa Suleimani. Tuende vitu
21
13 Nyakati.
21:13 Nyakati wa Pili. 21:13 inasema, lakini umeiendea njia ya wafalme.
Inasemaje? Wewe 13:21.
13:21 Il Abia
Naam. Kuna jamaa fulani kwa Biblia alikuwa anaitwa Il Abia. Huyu alikuwa ameandikwa mpaka katika kitabu cha Mungu. Alifanya nini?
akapata nguvu.
Yeye alipata nguvu. Unajua hii kuoa haitaki kuwa mtu dhaifu dhaifu hivi. Si unakunywa kunywa kumi kumi alafu unaenda kwa wake wawili, hautaweza. Lazima ukule nyama ya ngamia, ukunywe supu nzuri, ukuwe si mtu wa kuvutavuta masigara mingi, usikuwe mtu wa kukunywa kunywa pombe, unakaa kama Muislamu safi safi. Ila Abia alifanya nini? Ngoja nakupea dada.
Il Abia akapata nguvu, akaoa
Ila Abia alipata nguvu. Sikiza, sikiza, sikiza. Akaoa wake ngapi?
wake 14.
Mpe. Alioa ngapi huyo?
Unajua tunasoma katika
Katika Qur'ani tumeambiwa mwisho ngapi?
wanne,
Lakini katika Biblia kuna mtu ameoa wanawake 10 na ngapi? 10 na ngapi?
lakini wakati Yesu alikuja mambo ikabadilika.
10 na ngapi?
Katika Timotheo 3
Ehe. Watu ikibadilika inamaanisha Yesu alioa alikuwa bachelor.
hapo.
Hakuoa. Nyinyi mnajifunza kwa nani kuoa?
Na kwa nini ukaandika Mkristo anapaswa kuwa na bibi moja?
Andiko toa.
Timotheo 3.
Hiyo inasema ni askofu, si Kristo. Mkristo. Ukitoa andiko Mkristo kawaida anafaa kuwa mke mmoja. Utanionyesha leo mtamini.
Wacha asome.
Hiyo inasema mtu akitamani kazi ya askofu atamani kazi njema. Imempasa askofu asiwe mtu mwenye kulaumiwa, basi awe ni mume wa mke mmoja. Je, wewe ni askofu?
Unamaanisha wale wasio waskofu ama mapasta wawe bibi wengi?
Sasa mtu nikuongeze ingine 15:21 Kumbukumbu la Torati 21:17.
21:17 Kumbukumbu 21
15 15. Hata sheria ya Mungu wakati wa Musa ilikuwa inajua wanawake wako wawili na urithi wanapatiwa. Twende.
Akiwa mtu yuna wake wawili
Akiwa mtu mpe wangapi? Wewe nipatie nabii mmoja alioa mke mmoja. Iko kama wewe wengi unakaa bila, kama Yesu.
Kwa hivyo mtu akiwa sio Mkristo, sio askofu, awe mabibi wengi,
Ndio maandiko yanasema, si nini?
na akibadilika akuwe askofu, afukuze huyo mmoja.
Abaki na mmoja. Akibandika kwa askofu anabaki na ngapi?
Akibadilika, tuseme umeoa mabibi wengi, alafu ubadilike ukuwe askofu, unatakiwa ufukuze mmoja.
Anabaki na ngapi? Mbona kuna kelele kelele eh? Sasa si ndio imani yako? Sheria ya askofu anafaa kuwa na mke ngapi? Sheria ya askofu mke ngapi? Ala, wewe ulikuwa umeoa, ulikuwa uko kwa askofu, ukaenda ukasema mimi nataka kuwa askofu, sasa nimesoma nimemaliza. Utafuata sheria ama utapinga? Ndio maana nakwambia hiyo sheria yenu inawafunga, sio sheria ya kuwaongoza. Uislamu sheria nyepesi, rahisi, hakuna mambo mazito.
Wacha niulize swali ya pili nitoke hapa.
Usitoke, unaenda wapi?
Pande ile.
Sasa uliza.
Nauliza, wakati kijana anaoa, wanapelekwa kwa kanisa, wanaweka ndoa huko, wanasajiliwa na watu, hata wanapewa mali. Kwa Waislamu mnafanya namna hiyo?
Kwa katika Uislamu mtu akitaka kuoa mwanaume anaweza akaoa sehemu yote, si lazima aende kwa msikiti. Kwa nyumba inawezekana mtu akafungishwa ndoa yake, akafungishwa kwa sehemu ambayo kuna amani, sehemu nzuri, hata kama ni kwa kiwanja, bora pale kuna sheria. Mwanamke ako na wazazi wake na kuna mashahidi na kuna walii. Kwa hivyo hii si mambo ya nyuma ya mlango, si lazima iende ipelekwe msikiti watu washangilie, kwa sababu ndoa nyingi zinafungwa kanisani alafu zinaenda kuvunjikia huko Insta, si ndio? Umeelewa sasa hapo?
Elewa.
Sema bismi. Sijakwambia umpe ilikuwa yako, lakini sawa, ladies first.
Mimi niko na swali.
Uliza.
Kwa hiyo swali mmesema
Hiyo njugu imenunuliwa?
ya kuoa mabibi wengi. Swali yangu ni je, tuseme kwa mfano mimi ni Muislamu, si mimi ni msichana, hata mimi naruhusiwa kukaa na wanaume wanne?
Swali nzuri sana wewe, swali umuulize. Katika Uislamu hakuna vile ambavyo kwamba, sikiza huko basi, umeuliza swali ama ulikuwa unauliza kufurahisha watu?
Hapana, nimeuliza juu nataka kujua.
Sasa kuwa serious nikufundishe. Mwanamke katika Uislamu anaheshimiwa kuliko queen. Kila siku ukae na uweke kwa akili yako ukijua kifunguo ambaye inafungua kila kifuli inaitwa master key, na kifuli ambayo inafunguliwa na kila kifunguo inaitwa fake lock. Mwanamke ambaye anaingiliwa na kila mwanamke ni mwanamke ambaye asiyekuwa na heshima, asiyekuwa na adabu. Mwanamke akiwa na mwanaume zaidi ya mmoja atajua mtoto, baba ya mtoto ni nani.
Na mbona kwa wanaume inaruhusiwa?
Lakini kwa mwanaume abebi mimba, mwanaume anabeba mimba, abebi mimba. Hii ni sheria ya Mungu, ukipingana nayo utaishiwa.
Hapana, nimeuliza.
Numuulize vizuri, Mwenyezi Mungu ameumba wanaume na wanawake, anajua mwanaume ako vipi na mwanamke ako vipi. Mwanaume yeye 24 hours, yani 24 hours tuseme, pamoja na 30 days a week, pamoja na 1 year full, yeye ako on, hakuna siku ako off, ni kutaka kwake tu. Lakini kwa mwanamke kuna muda lazima sheria imekwambia muache kabisa, hapo anafaa apumzike, ako kwenye hali yake. Qur'an imetukataza hizo ni siku 5 ama wiki mzima katika mwezi. Mwanamke akizaa yuko katika hali yake, huwezi mkaribia. Huyu mwanamke pia aende kuzaa, mwanaume pia azae? Hapana, huyu akizaa, huyu anaenda kwa mke wa pili. Nyumba ndogo, we vipi?
Na sasa
Alafu tena kitu mzuri nikwambie dada, mwanaume kwenda kuoa bibi mwingine, na wewe ujue, angalia, umesema unaitwa nani?
Tumaini.
Tumaini, una jina nzuri sana na sisi tunatumainia kwamba utasilimu. Tumaini, mwanaume kukuwa na, kwa mfano mume wako example, akuwe na mke wa pili wa tatu ni vizuri ama ye, yani akiwa na mke wa pili unajua sasa ameenda hapo kwa mke fulani, mimi naongojea siku zangu, hivyo ndo vizuri ama vizuri ni abaki na wewe na akuwe na mpango wa kando tano?
Akuwe na mpango wa kando.
Kukuwa na mpango wa kando na kuwa na mke gani ya heshima na adabu na taadhima?
Unajua inauma ukisikia bwana yako ako na bibi mwingine.
Na ukisikia ako na mpango wa kando inafurahisha,
Inatuuma. Bado unaumia.
hata kama anatumia kondom.
Ha?
Si mnawaambia tumia kondom lakini haina shida.
Hapana, bwana anafaa kuwa wa mwanamke mmoja na mwanamke aoe wa bwana mmoja.
Kwa hivyo ni mbaya. Mwanamke mmoja sentence.
Si hakuna kushare.
Wewe uko na ngapi?
Hiyo mambo hakuna kushare. Ni hayo yangu na mimi niwe wake.
Hiyo ni wazungu walisema, hao ni wazungu ndo wameleta.
Hakuna kushare.
Si nimekusomea andiko hapo? Hebu wewe nikuulize, manabii wanatoa amri kutoka kwa nani?
Toka kwa Mungu.
Manabii wanafanya makosa?
Sijui kama wanaweza kuwa wanakosea.
Si wanaongozwa na Mungu? Kila hatua wanachukua si Mungu ndo ameamrisha? Ngoja kidogo, ngoja.
Na sasa
Kila hatua nabii anachukua si ameamrishwa na Mungu? Nabii Ibrahimu alikuwa na wake watatu kwa mujibu wa Biblia. Nabii Musa alikuwa na wake wawili na akaongeza mwingine. Na kuna manabii wengine wametajwa walikuwa na wake zaidi ya 700. Hebu huko nyuma kidogo mnyamaze. Alikuwa na wake zaidi ya 700 kama Suleimani. Ni atakuwa huyo nabii ako na makosa ama Mungu aliyemwamrisha ndo ako na makosa? Huyo kikanga ukataa.
Mungu hana makosa.
Kwa hivyo Mungu ako sawa na nabii ako sawa, lakini nani ako na makosa?
Lakini hiyo kitu ilikuwa ya kitambo, ilikuwa zamani.
Mpe huyo 7:8 za Mhubiri, tuone kama kuna mambo ya zamani kwa Mungu.
7:8
1:9 Zaburi. Mhubiri.
Mhubiri.
Mwenyewe ndio mnaleta mambo ya digital kwa mambo ya dini. Dini haina digital. Ati kanisa kuna VIP. Hakuna mambo ya VIP kwa Mungu. Hakuna mambo ya Mwenyezi Mungu iko vile vile. Vile nabii alifanya pia wewe ufanye. Hakuna mambo mapya. Twende.
Mhubiri 1:9 Mhubiri 1:9 inasema yaliyokuwako
1:9. Inasemaje? Mambo ambayo yalikuwako huko zamani ndio yatakuwako mpaka leo.
ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka
Yaliyotendeka huko kuolewa wanawake wengi ndio tutaoa hivyo hivyo mpende.
ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya
Wala jambo jipya ya kubakisha wanaume na bibi mmoja kama mama zao.
hakuna chini ya jua.
Mpe, hakuna kitu kama hiyo. Hiyo andiko iko sawa ama ni makosa?
Siwezi sema haiko sawa juu iko kwa Biblia.
Kwa hivyo yaliyokuweko ndio yatakayo.
Kwani mtaendelea kuoa mpaka lini?
Mto 21 ngapi? 21:9 Ufunuo nadhani. Tutoa mpaka harusi ya Yesu.
21 ngapi?
21:9. Twende harusi ya Yesu pia tuko ndani.
21:9.
Au nafikiria tunawacha? Yaani moja, hakuna kitu kizuri kama kuoa. Wewe ungejua vile kuna raha katika kuoa, haungekubali mume wako akuwe na mpango wa kando. Twende.
Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku
Akaja mmoja wa wale malaika saba akafanyaje? Safi. Naye akanena nami, njoo. Wewe kuja huku dada, na mimi nikuonyeshe nani?
nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo.
Bibi harusi wa nani? Wa nani? Mpe huyo mwanakondoo ni nani?
Yesu.
Kumbe Yesu pia atakuwa na nani?
Yesu hakuoa.
Si ni sasa hizi atarudi, si ni ufunuo bado. Atarudi, hii revelation atakuja kurudi.
Na
Akirudi, nani ako tayari? Nani ako tayari kwa maandiko hapo? Bibi
Yesu hajaoa akili.
Si atarudi kufanya nini?
Kuchukua wageni wake.
Na kufanya nini tena? Andiko amesema. Hebu mpe maiki, maliza. Maliza andiko. Rudia hapo ile taratibu nikuonyeshe. Dada ameshindwa kuvumilia hapo.
Njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi,
Njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi. Wako songa nyuma kidogo hapo. Nani?
Mke wa mwana kondoo.
Mke wa mwana-kondoo.
Akanichukua katika
Umesikiza?
Nimesikiza.
Mke wa nani?
Wa Yesu.
Kwa hivyo mke wa Yesu ako tayari, tunaongojea tu Yesu arudi akuje afanye.
Hata mimi ni mke wake. Ndio.
Aliko.
Ndio, kila mtu mwenye anamwamini atamchukua kupeleka mbinguni.
Ngoja ngoja ngoja, tusituongee, twende polepole, twende polepole, twende polepole, twende taratibu.
Si mambo ya kuoana, Yesu atakuwa amekuja kuoana.
Wewe umeleta mambo mapya sasa.
Si mapya.
Ujue boyfriend wako akisikia hivi atakuwa heartbroken.
Sikia kwanza niongee.
Umechukuliwa na Yesu naye anafikiria uko naye.
Sikia kwanza niongee.
Ngoja.
Ngoja.
Wewe umesema ni mke wa nani?
Ngoja. Wakati Yesu atakaporudi, hatakuwa amekuja kuolewa kama venye tunafikiria hapa duniani. Si atakuja kuchukua wenye wamemwamini.
Si mimi nitakuongeza ingine.
Si mambo na kuoana kimwili
Andiko inasema bibi. Wewe hujui maana ya bibi harusi? Bibi, bibi nini maana yake?
na harusi. Ni harusi,
Ni harusi ya mwana.
lakini hiyo itakuwa imemleta kwa dunia ya Yesu, haitakuwa kama hiyo yenye tunafikiria.
Lakini mpe nikuongeze ingine, sio moja tu. Twende andiko la 19 21:19 hapo pia.
21:19 Ufunuo 21:19 inasema 21:19, na msingi ya ukuta wa mji
Changamka. Iseme. Ama ni 19 9.
19:9 19:9.
Nataka kiwe tayari.
Naye akaniambia,
Saba. Akaniambia dada Tumaini, Tumaini sikiza basi. Usiserve two masters at the same time. Na ule mwenye ako nje kama ako na swali akae chini tu. Hapo hivyo mnazoea wivi piti hapo unaona hiyo mic ya. Leo tuko na miguu.
naye akaniambia, andika, heri walioalikwa,
Akaniambia ni andika. Heri walioalikwa. Sikia wewe nikuulize kama uko kwa mwaliko. Tumaini. Kuna mwaliko hapa, kuna mwaliko. Si ile unasema ati watu wanaenda Isa wanaalikwa wakuje. Kuna mwaliko, si tushaalikwa ujue. Sijui kama umeinvitiwa tuende. Kuna heri walioalikwa kwa karamu ya harusi ya mwana-kondoo.
heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Mpe. Umealikwa?
Kwa imani yangu
Umealikwa ama ndio umeolewa?
niko na imani kama nitakuwa kwa hiyo harusi.
Umeolewa ama umealikwa? Unajua kuna watu wawili kwa harusi. Kuna bibi harusi na kuna sisi tu tumekuja kushangilia Yesu asiende bachelor.
Unajua kila mtu yoyote mwenye ako na imani kama Mungu ndio mwokozi wake na ndio mwongozi wa maisha yake, atakuwa mwana harusi. Juu Mungu atakuwa amekuja.
Hapa hakuna mwana, ni wawili, kuna bibi na bwana. Wewe ni yule bwana. Aya, mpe dada mwingine.
Sawa, mimi ni bibi. Juu niko na imani kama Mungu atakuja kunichukua anipeleke mbinguni.
Sawa, mpe huyo. Tulia hapo hapo, mpe huyo. Habari yako dada?
Nzuri sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Anastasia.
Nastasia. Da. Jina kweli hiyo. Karibu.
Nashukuru
Nastasia, wewe unakaa kama Muislamu hivi.
kabisa kabisa.
Wewe ni Muislamu?
Mimi Mkristo, lakini hii upande wa Uislamu nilikuwa nataka kuingilia lakini nikashindwa, sababu walisema kuwa si dhambi, kwa Kristo kuwa ni dhambi.
Ama unataka kuwa Muislamu? Nani alikuambia hivyo?
Nasikia ikiwa hivyo, lakini sijui kama ni kweli.
Hiyo tu ndio ilikuwa inakusumbua ama kuna nyingine?
Sasa nataka kujua kama ni kweli ama kama ni uongo.
Ukijua hiyo na gani nyingine ama ndio itakuwa imeshamalizika?
Hiyo tu, hiyo tu.
Hiyo tu. Yaani hakuna dhambi mbaya kwa Uislamu kama hiyo.
Watu mimi kuona mtu kwa bibi wengi, hiyo niko sawa, bora nishughulikie taka.
Takbir. Allahu Akbar. Wewe muongee kweli.
Akioa
Bora akushughulikie, angalia huyo anaenda sasa, huyu mwingine anaongea.
wanawake wengi pia bado mimi anizalishe, nataka na nishughulikie chakula ya tumbo sawa, lakini hao hata kama ni 15
Keti hapo kwa bibi. Ah, wewe uko sawa. Karibia huko wewe unasilimu wewe. Hebu mbadilishane. Nimtolee andiko mbili hapo huyo. Tunampigisha shahada ya hijab alafu wanaume hapa eh? Nimesema mume njugu eh? Tayari.
kabisa.
Nikaa ita hapa tu faster faster. Hakuna kucheleweshana. Twende Qur'ani sura ya 31. Nilikuwa nataka ile sura Nisa pia lakini anze 31 32.
5 5:31 32. Kwa sababu ya hayo
Kwa sababu ya hayo katika Uislamu, sikiza dada,
tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila ya yeye kuua mtu
kwamba atakayefanyaje? Wewe ukaenda kumuua mtu tu bure bila Bure, amekaa kwa hoteli anakula, labda basi huyo mtu ni kama
Basi ni kama amewaua watu wote.
wewe umeua mtu mmoja, lakini kwa Uislamu dhambi yako ni kama umeua dunia nzima. Endelea.
Na mwenye kumwacha
Na mwenye kumwacha mtu hai akamwacha aende hai akamsaidia,
mtu hai kumsaidia kuishi ni kama amewaacha hai watu wote
ni kama ameacha hai dunia nzima. Qur'ani sura ya 4 aya 93. Angalia adhabu ambayo mtu anapata kwa kumuua mtu mmoja tu aliamini. Mtu ni muumini anajua kuna Mungu, alafu ukaenda ukamuua. Sikia adhabu yake itakuwa.
Na mwenye kumuua Muislamu
Mtu kaja ukamuua Muislamu
kwa kukusudia, basi malipo yake
kwa kusudia, malipo ya mtu kama huyo ataingia Jahannam, si kutoka milele.
ni Jahannam, humo atakaa milele, Na Mwenyezi Mungu Amemghadhibikia
Na Mwenyezi Mungu amemfanyaje? Allah, mimi nilikuwa nafikiria njugu, kumbe ni biscuit. Ah, wewe umeniangusha. Hebu leta njugu bwana. Mwenyezi Mungu amemghadhibikia na amemlaani
na amemlaani na amemwandalia adhabu kubwa.
na amemwandalia Yaani kwa Qur'ani hakuna mtu amepewa adhabu kali na kuandikiwa adhabu nyingi kama muuaji. Mpe. Alafu kuna kitu moja nikueleweshe.
Asante sana.
Asante pia.
Hapo nimeelewa.
Umeelewa eh?
Nimeelewa.
Ehe.
Kumbe nilikuwa nadanganywa.
Ulikuwa unadanganywa, wewe ungesilimu tu.
Kabisa.
Uko tayari kwa hivyo?
Kabisa.
Ah, sawa. Wewe tulia.
Sasa swali ya pili. Swali la pili. Waislamu, kukunywa pombe ni dhambi.
Waislamu kunywa pombe ni dhambi. Msiniangalie kwa macho. Nimjibu ama ndo narudisha hivyo? Nijibu 5:90 Qur'ani.
5:90 Qur'ani inasema, enyi mlioamini,
Iseme, sisi sa Waislamu ambao tunamwamini Mwenyezi Mungu bila ya wasiwasi, ulevi na kamari na kuabudiwa twende
bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuomba sio kwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli
ya kupiga yaani kwenda mambo ya uchawi na mambo ya ushirikina, mambo ya ulevi na ushirikina inawekwa group moja katika Uislamu.
na kwa vinginevyo yote haya,
Unaambiwa hayo mambo yote
yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
ni uchafu, ya Basi fanyeni nini?
Basi Ni katika kazi ya shetani, basi jiepusheni navyo.
Mpe. Tunaomba sisi tujiepushe nayo.
Asante sana. Methali 31 inasema mpe kinywaji aliye na uchungu ili akasahau uchungu wake.
Mwenye stress apewe kidogo.
Wake pia. Hasa hapo ndio wenye confuse kabisa.
Hapo ndio na confuse. Si ndio maana mimi nikakwambia unafaa ukuwe Muislamu usilimu
Hasa inamaanisha kukunywa ni dhambi
sana. Na ukikunywa hapa hutakunywa ile ya Yesu, kwa sababu kuna ingine Yesu ameweka huko 26 29. Sisi tunangojea Yesu, tutakunywa hiyo. Mathayo.
Hasa Wakristo ni Waislamu na Wakristo ni kama kitu moja ama
Ni kama hii mbingu na ardhi, umbali wetu. Yaani si kitu moja kabisa. Wakristo wanavyoabudu na Waislamu wanavyoabudu ni mbali mbali.
Kitu moja.
Si kitu moja. Mungu aliyewaumba ni mmoja, lakini wao wanavyoabudu na njia wanazofuata ni tofauti sana. Umeelewa?
Kabisa.
Wewe ukiwa Muislamu saa hizi utabidi ubadilike kabisa, kuanzia mavazi, kuanzia moyo, kuanzia maneno yako. Uanze kuongea maneno mazuri, umpende jirani yako, ukae na watu wako vizuri. Uvae mavazi ya kujistiri, ufunike nywele yako. Hiyo huwezi fanya katika Ukristo bila wewe kwa kuamrishwa, labda ujifanyie kwa kutaka. Lakini kwa Uislamu ni must, kwa sababu ni sheria ya dini.
Kabisa.
Kwa hivyo tuko mbali mbali. Kwa hivyo lazima mtu aamue moja, huku ama huku.
Sawa. Asante. Kwa hivyo nimeona kwa grupu ya Waislamu ni mzuri kwa kuliko ya Wakristo. Juu umeona hata bwanangu ni mlevi. Bwanangu ni mlevi sana. Kabisa. Ni mlevi.
Na unakaa naye tu.
Na nakaa naye tu.
Lakini sasa tulia. Unajua hii katika Uislamu unakaa naye kwa uzuri, lakini hiyo mambo unakuwa unamfichia, unanyamazia tu. Kwa sababu unajua ni makosa anafanya. Hasa katika Uislamu sisi hakuna ushuhuda kama ile ushuhuda ambao mtu anasimama kanisani anasema nilikuwa mimi zamani nalewa, Alafu nilikuwa naanguka nikakutana na Yesu, Yesu amenitoa mbali. Hiyo ni makosa. Unaambia nani madhambi yako? Ficha, kwa sababu umemwasi Mungu. Katika Uislamu ukimkosea Mungu, muombe Mungu msamaha, usitangazie viumbe, au viumbe hawezi kusamea chochote. Msamaha iko kwa Mungu, na hata wao wakijua haitawasaidia, bali wengine watafurahia, watakuwa wanakutukana nayo, wengine watakuwa wanakutukana nayo. Kwa hivyo katika Uislamu hiyo mambo unaweka kando, alafu unaficha. Ukishasilimu ukawa Uislamu, mbwana wako utakuwa unakaa naye vizuri, mwambie wacha hii saizi ni hivi na hivi ndio mzuri. Akikubali mnaendelea, akikataa itabidi uachane naye, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu hutaenda naye, kila mtu anaenda peke yake.
Asa ndachane aje ikiwa nampenda?
Kama vile ambavyo akifa utaachana naye, akifa utazikwa naye, hata kama unampenda.
Hapana.
Najua mnasemanga Mungu amekupenda, kama ingekuwa hii nafasi inatosha tungezikwa pamoja. Sasa nani amewazuia? Si kuna jembe hapo, mlime tu ikuwe kubwa mlale.
Hapana, akikufa najua tu amekufa, lakini ile kuachana, najua ako hai, lakini hakutaki tena.
Akifa anaenda hivyo. Unafanya bidii umsaidie kwanza, lakini ukiona hasaidiki sasa, hawezi enda naye pale anapoenda. Hata wewe ukijua mzazi wako ama mtoto wako anafanya makosa, hawezi mwacha moja kwa moja. Lazima ukae umuadvise, umwambie hii ni makosa, Mungu amekataza, na si mara moja. Mnakaa sana sana mpaka aone kweli wewe umeniambia sana, lakini ile mara moja unamwacha, si hivyo. Kwa hivyo ukikaa na aone wewe umebadilika, unavaa tofauti, unaabudu tofauti, lazima inaweza ukamguza pia akabadilika.
Okay.
Sasa ni kwa silimu ni maneno mawili tu, lazima uamini Mungu mmoja peke yake na manabii wote mpaka Yesu, Muhammad, Musa, usibague hata mmoja.
Okay. Sasa inamaanisha Waislamu pia wanaamini Yesu.
Sana. Hakuna watu wanamwamini Yesu kama kuliko Waislamu, kwa sababu Waislamu tunajua mpaka grandmother wa Yesu kwa Biblia hajatajwa, lakini tunajua mama wa Mariamu alikuwa anaitwa nani, aliishi vipi, alikuwa anaitwa Hanna bintu Fakhudh. Sikia Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 34. Alafu nikwambie kitu moja, mbona Wakristo nyinyi mnapenda kubadilisha majina? Angalia Yesu akija Kenya jina yake inakuwa Yesu, akienda Amerika anakuwa Jesus, akienda France anakuwa Jay-Z, akienda kwa Wakikuyu anakuwa Jesu. Mbona anabadilika badilika? Kwani jina ya mtu inabadilika? Wewe kama ni Peter, Peter ukiwa Kenya, Peter ukiwa Amerika, Peter ukiwa popote, kubadilisha badilisha jina hapa ni kadabla, watu wanachezewa. Twende vitu
3
3:32 au 34 nini?
Sema mtiini Mwenyezi Mungu.
34 34 ama 38, samani
34 38 pale pale Zakaria
9 ama si pale pale Zakaria, rudi nyuma ya 35.
35. Kumbukeni aliposema mke wa Imrani.
Hapo sasa mke wa Imrani alisema nini?
Kumbukeni aliposema mke wa Imrani, baba yake Mariamu,
Nimeweka baba yake Mariamu na baba mama yake. Sikia, baba yake Mariamu, mke wake anasema, ambaye ni mama ya Mariamu, anasemaje?
katika kumwomba Mola wake,
Wakati alikuwa na mimba ya Mariamu, kabla hata Yesu hajafikiriwa, mama ya Mariamu alikuwa anapenda sana kumwomba Mola wake. Kusemaje?
Mola wangu, nimeweka nadhiri kwako
Ee Mwenyezi Mungu, mimi nimeweka ahadi kwako, yule mtoto ako tumboni mwangu nimemfanya akuwe wakfu bure kwa ajili
aliyomo tumboni mwangu kuwa wakfu wa kutumikia mambo ya dini.
ya kutumikia mambo ya dini. Mama ya Mariamu ako na mimba ya Mariamu, anamwomba Mungu na anamwambia, nimekupea ahadi, huyu mtoto nikimzaa atafanya mambo ya dini peke yake. Lakini alipomzaa ilikuwaje?
Basi nikubalie.
Safi.
Basi alipomzaa alisema, Mola wangu, nimemzaa mwanamke,
Basi alipomzaa alisemaje? Mola wangu, mimi umenipatia mtoto mwanamke na nini?
na Mwenyezi Mungu anajua sana aliyemzaa,
Anajua kwa sababu yeye ndo alimpatia.
na mwanamume
Twende. Mama ya Mariamu alikuwa anafikiria atazaa mwanaume kwa sababu mwanaume ndo mzuri katika kufanya kazi ya Mungu.
niliyefikiri kuwa nitamzaa si sawa na mwanamke niliyemzaa,
Siku anasema si sawa, lakini hivyo hivyo, kwa sababu nilikuwa nimekuahidi hata kama ni mwanamke nimemweka kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. Ilikuwaje?
na nimempa jina Mariamu.
Nimempa jina gani? Jina Mariamu. Hakuna Mkristo anajua maana yake nini. Kama kuna Mkristo anajua maana ya Mariamu, ainue mkono. Hakuna. Angalia Qur'ani inasemaje?
Mariamu mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mwenyezi Mungu.
Yaani hii ni elimu ambayo ilikuwa imefichwa msikitini. Huku watu wanafikiria Waislamu hawajui kitu, kumbe Waislamu ndio wako na full library ndani ya msikiti. Twende sasa.
Nami namkinga kwako
Yule Mariamu anakingwa baada ya kuzaliwa kwa nani?
yeye na kizazi chake,
Yeye Mariamu na watoto wake ambaye ni Yesu katika mtoto wake afanye nini?
uwalinde
Uwalinde kabisa huyu Mariamu na mtoto wake na shetani aliye na nini?
na shetani aliyebaidishwa na rehema yako.
Mpe. Ushawaisikia maneno kama hayo maisha yako? Hiyo ndio Qur'ani sasa, kitabu ya maajabu.
Swali yangu, kuna utofauti ya Kristo na Uislamu.
Ndio si nilikuwa nakueleza hiyo time yote, Ukristo na Uislamu ni tofauti. Wewe ukisilimu utabadilika, nimekwambia kila kitu, kwa sababu unaingia imani tofauti, imani ambayo inakuforce kunyenyekea, lazima unyenyekee, si kupenda kwako. Imani ambayo inaweka watu wote sawa, awe mwanaume, mwanamke, rais ama ule ambaye ni mwananchi. Ukija kwa msikiti, wewe na Duale mnaswali mahali moja, wewe na Joho mnaswali laini moja. Wale ni viongozi, lakini wakuja kwa msikiti hawana siti za mbele, hakuna. Lakini wewe na Ruto mnaweza kaa kwa kiti moja wa kanisa. Jaribu uone usiku, utatupwa huko nje. Na ujue ni kwa nyumba ya Mungu, si hiyo si nyumba ya mtu, hiyo ni nyumba ya Mungu. Watu itakufikia itakufikia, usijali. Hiyo ni sawa kweli? Hata kwa kando na imani, kwa maandiko logically ni sawa kufanya hivyo kwa nyumba ya Mungu, kuweka VIP? Si sawa, kwa sababu Mungu ni wa wote, si wa baadhi. Na ndio maana Waislamu sote tunatumia lugha moja. Hii lugha moja ina connect Waislamu dunia nzima, kuanzia China, Amerika, Somalia, Nigeria. Wewe kama ni Muislamu huwezi changanyikiwa, kwa sababu ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, unajua amesema Mungu ni mkuu. Sasa ni wakati wa sala, unaenda kwa msikiti unaswali.
Na hiyo Allahu Akbar inamaanisha nini?
Mwenyezi Mungu ni mkuu, Mwenyezi Mungu ni mkuu. Wewe kwa hivyo unafaa kuheshimu huo mwito, uende umwabudu huyo Mwenyezi Mungu. Wewe ukienda China alafu uingie kwa kanisa ukute sasa mchungaji ameanza chomino, Bwana asifiwe, wewe hapo uelewi lolote, ibada itakupita, si ndio? Inafaa kweli ukienda mahali ingine uache kumwabudu Mungu kwa sababu ya lugha? Inafaa hivyo? Haifai, kwa sababu unafaa muabudu popote mahali yoyote ambapo kwamba Mungu wewe upo umefika, unafaa muabudu Mwenyezi Mungu. Unasemaje sasa wewe tukusilimishe nikurudishe malizie maneno?
Nashukuru ya kwamba nimejua kwamba Waislamu na Yesu, Yesu ni Mungu na bado ni Mungu mkuu. Yeye nashukuru hapo.
Ati Yesu ni nani?
Yesu bado ni Mungu.
Tena ni Mungu kiaje kama amezaliwa? Kwani Mungu anazaliwa?
Hapana.
Nani alimweka kwa tumbo ya Mariamu?
Yeye aliyekuwa kwa Mariamu, but bado hakuwa Mungu.
Nani alimweka kwa tumbo ya Mariamu?
Mungu.
Mungu gani naye ndio Mungu?
Sasa inamaanisha aje?
Wakati Mariamu alikuwa na mimba, alikuwa anaabudu nani?
Mungu.
Mungu yupi wakati ako naye?
Mungu mmoja.
Alikuwa anaabudu Mungu uliye tumboni ama Mungu uliye mbinguni?
Mungu aliye mbinguni.
Kwa hivyo huyo aliye tumboni si nani?
Mungu.
Si Mungu, ni mtume wa nani?
Mtume wa Mungu.
Hiyo ndio imani sahihi. Haya, sawa, mtu mwingine.
Na basi naamini hivyo.
Haya.
Naamini bado nilikuwa naambiwa na watu ilikuwa ni uongo, lakini nilikuwa naambiwa ati ya kwamba Waislamu wanaabudu shetani.
Ngoja nichukue swali. Acha nichukue swali lingine alafu ama sawa. Unaambiwa hivyo?
Kabisa.
8:2 Qur'an.
Niliambiwa hivyo.
Kitu moja ambao Wakristo nyinyi ambao mnachanganya kuhusu Waislamu, sikiza nikwambie. Waislamu sisi tunaamini mashetani ni viumbe walioumbwa. Sisi hatuamini walijiumba. Nyinyi mnaamini mashetani kivingine tofauti na Waislamu. Waislamu tunaamini hao viumbe wa Mungu na Mungu na Mungu ana uwezo wote juu yao. Lakini hakuna ruhusa ya kutegemea shetani. Soma 8:2 nirudishe mic.
8:2. Hakika wanaoamini
Hakika wale Waislamu wanaoamini kisawasawa
kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake
ni wale ambao nyoyo zao safi, wanaposomewa aya za Qur'ani ya Mwenyezi Mungu inatuongezea imani wao.
huwazidishia imani na wakamtegemea Mola wao,
Sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake.
Mola wao tu
Peke. Hakuna hata ile story ya kusema ukikunwa na mkono ati utaokota pesa. Hiyo hizo mambo yote tuamini.
Basi
Basi hata ile kusema bundi ikikuja juu ya nyumba yako ati lazima mtu
basi
Hatuamini, tunaamini Mungu ndo anafanya kila kitu. Bundi hata 20 zikija tunalala kama kawaida. Hatuamini hizo vitu, tunategemea Mwenyezi Mungu. Basi
Basi hawana kuamini mizimu wala pango wala shetani
hakuna kuamini mizimu wala pango wala shetani wala shetani.
wala shetani wala makaburi.
Mpe hizo vitu zote
Hakuna.
Kwa hivyo ukisikia Mkristo ama mtu mwingine akisema Waislamu wako na abudu shetani ama wana shetani, ni muongo, ni muongo, ni muongo, ni muongo.
Kabisa. Kabisa.
Sema ni muongo, ni muongo with capital letters.
Muongo. Muongo. Swali lingine nilimuuliza.
Mwenyekiti, mwenyekiti basi sasa.
Kwa nini? Swali lingine niliuliza.
Hapo turudi nyuma kidogo, sasa muulize maswali mengi hawa Wakristo wengine hawajauliza, nilikuwa nataka niwapatie.
Dakika moja tu.
Sawa.
Swali lingine nilimuuliza, mbona Maria alikuwa anavaa kama Waislamu?
Hiyo time
Maria mama wa Yesu, mbona alikuwa kama Maria?
Si alikuwa Muislamu? Alikuwa Muislamu.
Akaniambia yeye alikuwa anawakopi. Sasa kumaanisha Waislamu wanakopi,
Alikopi and paste.
wanaitwa kopi.
Nani alikopi?
Inamaanisha
Maria alikopi ama Waislamu ndo alikopi?
nilimuuliza mbona Waislamu wa mama wanavaa kama Maria, akaniambia Maria alikuwa wakopi, alikuwa watu wa kukopi watu.
Wanavaa kama Maria. Hiyo si kweli. Maria alikuwa hata kabla ya sisi, itakuwaje tumempea ametukopi? Sisi ndo labda tumkopi kwa sababu alikuwa Muislamu kama sisi na tunampenda. Na kwa Qur'ani hakuna mwanamke ametajwa na jina isipokuwa Mariamu mama wa Yesu peke yake. Na hakuna kitabu iliyompatia heshima Mariamu kuliko Qur'ani. Qur'ani haijasema Mariamu alitumika tu kuzaa Mwokozi akaachwa, hapana. Qur'ani inasema Mariamu ni mwanamke mtakatifu mtukufu, ametukuzwa kuliko wanawake wa dunia nzima. Ya Mariam, mpe huyo Qur'ani sura ya 3 aya yake ni 42. Ya Mariamu inna Allah astafaki wa taharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Twende vitu, sikiza maneno haya. Unasikia raha eh? 3 42.
3:32.
42.
Usafi hatujaguza na mwalimu ya usafi yuko.
Twende bila usafi sasa hivi.
Nakumbuka malaika waliposema, ewe Mariamu, ewe Mariamu, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutakasa na kukutukuza kuliko wanawake wa ulimwengu wote.
Nini? Mariamu nini? Amefanya, amekuchagua na kukutakasa na kukutukuza wa wapi? Maliza, Mariamu alikuwa na dini gani na njia gani? Basi
Basi
endelea kwa kunuti. Allah.
ewe Mariamu, mnyenyekee Mola wako.
Wewe ulikuwa unaenda wapi? Nakwambia hata ambako. Twende basi Mariamu.
Ewe Mariamu, mnyenyekee Mola wako.
Mariamu anamnyenyekea Mola wake aje saligi kama? Saligi basi. Hapo hiyo. Saligi sio ndio. Twende vitu.
Ewe Mariamu, mnyenyekee Mola wako.
Mariamu. Hii kanzu ni nyeupe mwanangu.
Mnyenyekee Mola wako
Mnyenyekee Mola wako.
na usujudu.
Kama Waislamu ngoja kwanza.
Na
Anaambiwa Maria, hizi ni kama niko chini tu. Mariamu twende.
ewe Mariamu, mnyenyekee Mola wako na usujudu,
Sawa. Mariamu anaambiwa sujudu. Unaona vile ambavyo watu wanasujudu, anasujudu hivi. Baada ya kusujudu hivi kuna nini tena? Si tunasujudu mara moja inaisha. Kuna sijida ya kusujudu wakati ambao unashukuru Mungu. Unaenda direct bila kurukuu, bila kufanya kitu yote, unasujudu direct, unamshukuru ama unamrudishia shukrani Mwenyezi Mungu. Alafu kuna sijida ya ibada ile ya kusujudu ukiwa katika ibada, hiyo uendi direct, unaanza kwa kupiga magoti hivi, alafu ndio unaenda kusujudu. Mariamu anaambiwa sujudu ile direct kwa kushukuru Mungu amekuchagua, na usujudu kwa ibada kwa kufanyeje?
na usujudu na uiname kusali
Na uiname kusali. Sasa baada ya kushukuru usali, si peke yako, pamoja na Waislamu,
pamoja na wainamao.
pamoja na wanaoinama pamoja, ambao ni sisi Waislamu. Tukisali tunainama pamoja, tunasujudu pamoja. Mpe.
Asante sana, nimeelewa kitu hapo.
Umeelewa? Hapo huo.
Nimeamini ya kwamba Waislamu waabudu shetani, wanaabudu Mungu, na pia mimi naye pia
Asante. Umeelewa.
Kuanzia saa ngapi?
Kuanzia saa hii.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Aya, sawa dada yangu, itabidi ufuate haya maneno mazuri nyuma yangu.
Allahu Akbar.
Mwenyewe bila kulazimishwa.
Asante sana.
Wewe mwenyewe umependa.
Nimeelewa, nimependa.
Mimi nataka ukisilimu unasilimu kwa kuamua kwako bila kulazimishwa. Haujalazimishwa, sio?
Hapana.
Hebu kidogo Waislamu hapa, kuna watu huko nyuma wanaangalia pia na tumewafungia. Kidogo tusonge nyuma huko. Na huku pia kidogo naona mnanipeleka mbele tu. Unajua mimi nasonga na nyinyi. Nyinyi mkinisongeza mimi pia nasonga. Sasa dada yangu, alafu mngenisaidia na kabisa hivi kama kuna hijab mtu mmoja ampelekee. Inua hivi mkono wa kulia, hii mkono mwingine.
Enda utoe hizo za nini za black kwa mahijabu ziko
Si umeamua wewe mwenyewe?
Nimeamua.
Aya, sawa, fuata maneno haya nyuma yangu, sawa?
Sawa.
Sema bismi bismi bi. Fuata, sema bi.
B Mi
Smi Lahi Bismillahi Rahman Rahim.
Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu
Ashhadu
an la
la
ilaha illa Allahu Allahu wa ashhadu
ilaha illa Lahu Ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
anna Muhammad Rasulullahi. Hii maneno usitaki ibakie hapo na kutafsiria uelewe maana yake, sawa eh?
Kabisa.
Sema nimekiri kwa moyo
Nimekiri kwa moyo,
na kutamka kwa ulimi wangu
nimetamka kwa ulimi wangu
bila kulazimishwa na mtu yoyote,
bila kulazimishwa na mtu yoyote, na kwamba hapana mola apasaye
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli, kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mungu mmoja tu,
kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mungu mmoja tu, Allah.
Allah. Na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri ya kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad si Mungu
Muhammad si Mungu
wala si mwana wa Mungu.
wala si mwana wa Mungu.
Na nakiri ya kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri ya kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Ee Mwenyezi Mungu.
Waislamu tuseme Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Mashaallah. Hii maneno ni mazuri, lakini dada yangu mimi nina advice alafu pia labda jina. Umefurahi?
Kabisa.
Mashaallah.
Sasa.
Sasa kuna advice.
Sasa ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho.
Ehe.
Ya mwisho, ya mwisho.
Ngoja pole pole hapo hivyo. Dada yangu waambie wakuache.
Ya mwisho.
Kuna kitu nataka kuuliza ama kusema. Kwa hivyo hii maneno umetamka lazima utaenda ufundishwe ujue maana yake. Ndio sio unaambiwa Uislamu ni hivi unachanganyikiwa. Ukiambiwa Uislamu ni hivi unachanganyikiwa.
Sawa. Sawa.
Kitu cha pili dada yangu, kuna Uislamu na kuna Waislamu. Sisi Waislamu tunakosea, lakini Uislamu haukosei. Kwa hivyo ukiona Muislamu anakosea usiseme hii ndio Uislamu ama ujaji Uislamu na Waislamu. No, that is not the right way. Kwa hivyo wewe ukitaka kujua Uislamu, mtu kwamba Uislamu ni hivi, mwambie imeandikwa wapi? Kwa sababu Waislamu sisi tunafuata kitu imeandikwa na si kitu inasemwa. Umeelewa? Akuja upande huu. Unaitwa nani umesema? Ngoja.
Anastasia.
Mpe mic, mpe mic, mpe mic. Wewe una haraka aje bana? Da, hebu tulie.
Anastasia. Sasa.
Ngoja sasa.
Sasa tulikuwa nauliza
Atauliza hiyo ingine.
Wacha sema kuna kitu nataka kusema.
Muhammad bado Muhammad ndio Yesu ama
Muhammad si Yesu lakini ni mtume kama Yesu.
tume kama Yesu
Yeah, utaelezwa zaidi. Na Yesu je na heshima yake katika Uislamu na utaelezwa Muhammad heshima yake katika Uislamu, lakini hawapingani. Wote wametumwa na Mungu ngapi?
mmoja.
Ndio maana wakati unasilimu unawakubali wote.
Oh.
Haya, mpe. Sasa karibu pande huu. Kuja huko.
Hujampa.
Haya.
Jina, mpe ngoja nipe jina. Hiyo jina yake ni ngumu tu. Rudi kidogo. Kidogo tu hapo wewe.
Wacha tukuja hapa. Kuja kuja.
Haya. Sawa sawa, njoo. Washamrudisha sasa, anaenda wapi?
Haya, njoo njoo.
Haya, kuja hapo.
Shika, shika hii mic.
Njoo huku hapa.
Haya.
Haya, chukua hiyo microphone. Ungependa jina gani sasa ya Kiislamu labda? Lakini si lazima ubadilishe kwa ID, kwa certificate zitabaki hivyo kwa sababu Hatuendi na majina kwa Mungu. Jina tunatumia pia certificate tunatumia hapa, si ndio? Jina nzuri kuna Aisha, kuna Fatuma, kuna Amina, kuna Mariam, kuna Khadija,
Ashman.
Ashima.
Asmahan. Ha?
Ashman.
Ashmahan.
Bado ingiana na A.
Bado inaingiana na A.
Aisha.
Kabisa.
Aisha
Yote.
ile ambayo tutakumbuka.
Ashman mama Aisha. Ko sawa.
Iko sawa eh?
Kabisa.
Karibu kwa Aisha.
Aisha.
Aisha, mashaallah.
Kuja hapa.
Aisha, nenda huko sasa.
Mkaribisheni Aisha huko vizuri. Mvalisheni avae kama Mariamu.
Allah.
Muislamu ameongezeka. Tunaongeza kwa dini ya Mariamu sisi tu. Hatuna kifua hapa. Tunawarudisha kwa dini ya asili. Hapo huo mic wangu na sasa nirudishe, nimeongea sana.
Haya. Mike kwangu umeongea sana.
Asante.
Unajua hata usafi hatujafikia. Hebu baba, huyo mzee alikuja mbele yako, huyo mwenye tai.
Dakika 10 tufunge.
Nafikiri ni mchungaji. Hebu mpate yule mwenye tai huko. Alikuja mbele yake. Tulia tu hapo. Ndugu yangu, amani ya Mungu pamoja nawe. Unaitwa nani na dini yako?
Naitwa Alex.
Unaitwa Alex.
Yes.
Alex, una swali ya kuuliza Waislamu?
Yes.
Lete.
Swali yangu ni hili.
Aha.
Waislamu na Wakristo, kama tunaabudu Mungu mmoja, kwa nini tunakuanga na utofauti? Kwa sababu unakuta kama ni Muislamu anachukia Mkristo, na maandiko yanasema tupendane sisi kwa sisi.
Hiyo ndio swali.
Hiyo ni swali moja.
Asante sana, mpe maiki yule. Ndugu yangu, ndugu yetu anasema kama sisi tunaabudu Mungu mmoja, kwa nini sisi Wakristo na Waislamu hawapendani? Ustadh Ali Karanja, dakika yako 5. Dakika yako 5. Anauliza kama Mungu wetu ni moja na tunaabudu Mungu moja, kwa nini Wakristo na Waislamu hawapendani? Na mimi sioni kama Waislamu na Wakristo hawapendani. Hapa tuko hapa na hatutachukiana. Haya, tuendelee baba.
Naam. Mpe mchungaji.
Hebu kidogo, hebu kidogo.
Ndugu yangu, kwa maandiko hiyo kauli yako hakuna. Kwa maandiko sisi Waislamu tunaambiwa hivi kuhusu Wakristo 5:82.
5:82.
Sikiliza mchungaji taratibu, Waislamu wanaambiwa nini kuhusiana na Wakristo?
Contact zake ndio aambiwe mahali wanaishi na
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Safi kuliko safi. Maliza. Safi walio na nani ni wale sisi mpe. Kumbe Qur'ani inasema nyinyi ni marafiki wa kina nani? Tumia maiki.
Haya, ni Ufunuo wa Yohana.
Jibu swali. Subiri, subiri. Qur'ani inasema nyinyi ni marafiki wa kina nani?
Nyinyi mnasema ni Waislamu.
Andiko inasema nyinyi wa Kristo ni marafiki wa kina nani?
Waislamu.
Na wewe umesema nini? Wewe umesema nini?
Swali ni yenye nimeuliza, Waislamu na Wakristo kwa nini hawapatani?
Aha.
Swali yangu ilikuwa ni kwa sababu
Au kuuliza hivyo. Ulisema Waislamu wanachukia Wakristo, ni kweli si kweli?
ya kuchukia, kwa sababu unakuta kama ni Mkristo
Nikakupa andiko, subiri. Usianze kuhubiri, tunaenda pole pole.
sikuhubiri.
Sawa?
Nauliza swali, kwa nini Muislamu anachukia Mkristo?
Naam. Nikakupa andiko, marafiki wa Wakristo ni watu gani?
Kwa sababu
Subiri, marafiki wa Wakristo ni watu gani?
hao ni Waislamu.
Ni kweli ni uongo?
Sasa unajua
Jibu swali. Waislamu wako hapo na Wakristo ama hakuna?
wako
Ina maana ni marafiki wa kina nani? Kwa hivyo hiyo kauli yako ni uongo, sawa?
Yangu si ya uongo,
Wapi andiko wa Waislamu ni maadui wa Wakristo? Toa andiko.
kwa sababu hiyo nimeuliza, sababu hiyo nimeuliza, nimeona ambao Wakristo wengi na Waislamu wengi hawapatani.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Aha.
Hiyo ndio swali yangu nimeuliza.
Hatupatani tu kwa kuabudu, hiyo tu.
Hiyo kwa sababu hiyo imeisha.
Na maneno mingi.
Haya, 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 haya.
Sawa, hiyo imeisha.
Mchungaji kidogo, mwalimu wangu.
Ya pili, sawa.
Mchungaji
Twende pole pole. Swali ya pili nimeuliza hivi, mbona ambao Muislamu aamini Yesu na maandiko inasema Yesu aliupenda ulimwengu Akamtoa mwana wake wa kipekee anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
kidogo, leta ya pili.
Kwa nini ambaye yule asiyemwamini kuna kupotea, na Yesu anasema yeye ndiyo njia?
Naam, mchungaji.
Yes.
Kwanza sisi Waislamu tunaamini Yesu kuliko Wakristo.
Sawa.
Ni kweli ni uongo?
Nyinyi mnaamini hivyo?
Tunaamini nani?
Nyinyi mnaamini hivyo?
Tunaamini nani?
Nyinyi hamwamini Yesu, mnaamini nani?
Subiri, hatuamini nani?
Sisi tunaamini Yesu.
Subiri. Yesu Waislamu wanamwamini, sawa? Ni sawa. Lakini wewe kauli yako unasema hatuamini, tuamini Yesu, si ni kweli? Wapi ulisoma Waislamu waamini Yesu? Ujanja hapa hakuna. Toa ndugu, toa dada, ulicho nacho na Mungu. Unasemaje?
Akaja mmoja wa wale.
Tunaenda Yesu kwenye ameenda kuandaa. Tukipata Wakristo tunakuwa Wakristo, mkikosa Wakristo mkuje, kwa sababu huko huko twende.
Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo ya mwisho.
Safi. Safi. Safi.
Naye akanena nami akisema, njoo huko, nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana-kondoo.
Nini? Safi. Maliza. Safi.
Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa.
Safi. Sikiliza mchungaji, Yohana amechukuliwa mpaka juu kwa mlima mkubwa. Twende.
Mrefu akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu.
Mrefu. Twende. Mpe kwanza. Kwa hivyo Yohana amechukuliwa na Yesu, amepelekwa mahali Yesu alienda kufanya nini?
Hadi alienda.
Kuandaa, sawa?
Sawa.
Tusikilize Yesu anasemaje mahali alienda kuandaa. Twende.
Yerusalemu.
Ama anataka kusilimu? Lazima asilimu kwanza.
Hai. Hebu mpe mic yule. Huyu mchungaji. Uliuliza swali, sawa? Uliuliza swali ukasema Waislamu na Wakristo hawapendani, sawa? Na hivi sasa tulipo tunapendana, tunachukiana? Asante. Yale ulisema ni uongo. Mpe mic yule. Mpe huyu madam ameketi. Ustadh Salim, usafi tunataka sana. Ustadh Salim. Ustadh Salim, huyu dada yetu unamshikia shahada, na baada ya hapa tunataka usafi. Karibu sana.
Dada wanakuita nani?
Shante.
Eh?
Shante.
Shante. Nataka kuwa Muislamu.
Naam.
Mashaallah, mashaallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yaani nataka kuwa Muislamu. Karibu sana katika Uislamu. Kuwa Muislamu ni maneno mawili peke yake. Aya, utarudia nyuma yangu alafu ndio uwe Muislamu tumalize. Sema bismi.
Bismi.
Hii mkono mwingine shika na hii mkono. Chukua kidole hivyo. Sema bismi.
Bismi.
Lahi.
Lahi.
Rahman. Rahman. Rahman.
Rahman.
Rahim.
Rahim.
Ashhadu.
Ashhadu.
An la. An. An la.
An la.
Ilaha.
Ilaha.
Illa.
Illa.
Allah. Allah.
Allah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulullahi.
Lahi.
Sema nakiri kwa moyo. Rudia kwa Kiswahili yako.
Nakiri kwa moyo.
Na kutamka kwa ulimi.
Na kutamka kwa ulimi.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Hapana Mola.
Hapana Mola.
Apasaye.
Apasaye.
Kuabudiwa.
Kuabudiwa.
Kwa haki.
Kwa haki.
Isipokuwa.
Isipokuwa.
Allah. Isipokuwa.
Allah.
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 Hakuzaa. Hakuzaa.
Hakuzaa.
Wala.
Wala.
Hakuzaliwa.
Hakuzaliwa.
Sema nakiri kwa moyo.
Nakiri kwa moyo.
Na kutamka kwa ulimi.
Na kutamka kwa ulimi.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Hakika ya Muhammad. Hakika.
Hakika.
Ya Muhammad.
Ya Muhammad.
Ni mtume.
Ni mtume.
Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri.
Nakiri.
Na kuamini.
Na kuamini.
E Mwenyezi Mungu.
E Mwenyezi Mungu.
Niongoze.
Niongoze.
Nife.
Nife.
Nikiwa Muislamu.
Nikiwa Muislamu.
Waislamu takbir. Mashaallah, dada yetu Ushajiunga na Uislamu kwa maneno machache, ni mepesi sana kuyatamka, lakini ni mazito kuliko mbingu saba na ardhi saba ikiwekwa kwa mizani. Sawa eh?
Na swali.
Ehe.
Msikiti inapatikana wapi? Ni hapa hapa jeshi?
Msikitini tutakupeleka, tutakuonyesha msikitini, sio na wasiwasi. Ndio dada, ndio kazi yao, watakuonyesha msikiti, utastiriwa vizuri. Aya, ungependa jina gani katika Uislamu? Kuna Aisha, kuna Fatma, kuna majina mazuri ya wanawake katika Uislamu. Kuna Mariam ambaye ndiye mamake Yesu. Ungependa jina gani katika Uislamu?
Mariam.
Mariam, mashallah, mashallah, amechukua jina ya mamake Yesu. Haya, chomoa, nilikuja hapa kwa dada zetu. Leo tumepata dada wawili. Je, kuna mtu angependa kuwa Muislamu? Alafu wewe dada ndio unachukua majukumu ya watu wa kusilimu. Ndio tunakupatia nguo yao, ndio hiyo, mstiri hata huyo. Kuna mtu angependa kuwa Muislamu? Hakuna membership card ya kuwa Muislamu. Kunaye anayetaka kuwa Muislamu? Ni free of charge. Kunaye angependa kusilimu? Ni free of charge. Huyo atulie, huyo atasilimu kesho. Tunataka mtu akonomo, mtu ambaye sio hajapitia kwa mahali popote. Pumzika pale, huyo atasilimu kesho. Haya, nadhani tumebakisha dakika 7 hivi tufunge. 7 peke yake, nadhani 7 tu. Mpe mchungaji dakika moja tu nimalizane. Hebu kaa na mchungaji nini? Mchungaji, umeuliza maswali na mimi nilikuwa hapa nimekusikiza, lakini mimi pia ningependa nikuulize maswali mawili peke yake. Sijui kama utatupa ruhusa kwa sababu wewe ni mchungaji. Tukuulize maswali mawili sisi Waislamu. Haya, swali ya kwanza ambayo tunauliza kama Waislamu, kuna kitu inaitwa sadaka. Sadaka. Sadaka katika Ukristo inafaa ipewe nani?
Sadaka. Sadaka inafaa inapotolewa ifanye kazi ya Mungu.
Wapi imeandikwa sadaka ikitolewa ifanye kazi ya Mungu katika Biblia? Nataka mtulie kidogo. Huyu ni mchungaji, wacheni atujibu hii kitu.
Nataka twende pole pole, kwa sababu sadaka inapotolewa kama sisi wa Kristo, sadaka inapotolewa tunatoanga ili ifanye kazi ya Mungu, kama kujenga kanisa, kama ambao kusomesha wale wasiojiweza, ni sawa.
Haya, ndio hivyo.
Hiyo ndio maana, na ile ingine isaidie watu wa Mungu kama wale ambao wanahudumu katika neno la Mungu, wale ambao wanahubiri.
Asante. Nimeuliza hivi, in a humble way, imeandikwa wapi? Kwa sababu Biblia ndio inaongoza Wakristo, sio wao waiongoze Biblia. Wapi katika Biblia imeandikwa ukipata sadaka ifanye hivi na hivi? Kuna sehemu yoyote? Hebu nipate hao watu kwanza nisilimishe, nimalize. Achukua maiki mwenyekiti ama msomaji. Nataka nauliza hii swali kwa sababu Yesu katika maisha yote amefanya kazi ya Mungu, hajaichukua sadaka. Sasa Wakristo wa zama hii kutoa sadaka walifunzwa na nani? Na nani alipewa sadaka ipewe mchungaji? Na ndio nikauliza mchungaji akiwa hapa, asije wakasema sisi huwa tunawekelea. Wapi imeandikwa? Na Yesu alifanya kazi na wanafunzi wake, wapi walichukua sadaka na wapi Yesu aliitisha sadaka? Alafu nimfunze sadaka inapewa watu gani? Alafu swali ya pili nisisahau, na ujitayarishe. Sisi Waislamu tukienda haja kubwa haja ndogo tunatumia maji. Nyinyi Wakristo, na wewe ni mchungaji, mkienda haja kubwa na haja ndogo mnatumia nini kwa mjibu wa Biblia? Ndio hiyo maswali mawili yangu, ndio nataka tu tujibu leo, na Wakristo wanyamaze wakiwa nje wapate majibu kwa mchungaji. Ukienda haja kubwa haja ndogo unafaa utumie nini kwa mjibu wa Biblia, na wapi inasema sadaka ipewe wachungaji? Na Yesu hakuchukua sadaka. Haya, mpe huyo kwanza asilimu, tumalizane na wakusilimu wote wawili. Mpe huyo basi tumsikie. Hata wanakuita nani? Wanakuita nani?
Naitwa Victor Ochieng.
Victor Ochieng. Mashallah, mashallah. Binade, donje Islam ilididi mabel kabisa. Haya, utarudia nyuma, unataka kuwa Muislamu eh?
Ndio.
Kuna mtu amekulazimisha?
Hapana.
Ni kupenda kwako.
Yeah.
Ya, kwa sababu katika Uislamu hatulazimishi mtu, ni mtu anakuwa. Kwa hiyo usiondoke mchungaji. Maswali yetu tunahitaji mchungaji ajibu.
Kwa sababu muumini atakoroga. Haya, rudia maneno ya imangu. Mwache Ali, mwache kwanza, mwache Ali, mwache. Mchungaji, rudi kwa kiti kwa heshima yako. Tumekupa kama mchungaji kwa heshima yako. Haya, rudia maneno ya imangu. Haya, sema bismi lahi rahman rahim
Bismi lahi rahman rahim.
ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo. Rudia kwa Kiswahili, nakiri kwa moyo. Rudia.
Nakiri kwa moyo
Na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala Hakuzaliwa.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad, hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini Ee Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Nakiri na kuamini. Ee Mwenyezi Mungu, niongoze nife nife kuwa Muislamu.
Takbiri Waislamu. Ungependa jina gani katika Uislamu?
Sami.
Eh?
Sami.
Sami ni ile ulikuwa unaitwa. Sasa umeingia katika Uislamu.
Yeah.
Kuna majina mazuri mazuri.
Yeah.
Kuna Salim, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Daud, kuna Zakaria, kuna Ismail, kuna Ishaq, kuna Yakub, kuna Ibrahim, kuna Suleiman, kuna Musa, kuna Harun. Unaona? Kuna Isa ndio jina ya Yesu. Dunia nzima hakuna watu wanaitwa Yesu isipokuwa Waislamu. Tunachukua jina mpaka ya Yesu kwa sababu Yesu alikuwa Muislamu. Nasikia Muislamu anaitwa Isa. Hiyo ni Bwana Yesu. Ungependa jina gani?
Samir.
Samir. Takbir Waislamu. Mashaallah. Yaani yote nataja. Mashallah, Allahu Akbar. Sasa wewe kwanza utaleta, lakini tuko na kansu hapa, kwanza utapata hii. Njoo pande hii Samir. Alafu tuchukue contact zake. Kalia huyu mwingine naye asilimu. Kusilimu ni free. Hakuna membership card na unaingia msikiti wote. Ukisikia msikiti kumeadhiniwa unaingia. Rudia nyuma yangu. Unaitwa nani?
Alex Mwangi.
Alex Mwangi. Mwamu wa gutuika Muithiramu. Muithiramu niyo dini ya ma. Kindu kiria ugwika ni ukuruta chain iyo. Kwa sababu chain.
Oh, hii.
Waislamu katika wanaume hawaruhusiwi kuvaa. Hizi zinaruhusiwa wanawake. Sawa eh? Hata umeitupa kabisa, inaruhusiwa wanawake. Wanawake ndio wanavaa chain, wanawake ndio wanatoboa masikio. Kwa mwanaume kutoboa masikio, kuvaa chain hairuhusiwi. Kwa hiyo vaa nguo smart, kiatu smart na hivi vitu smart. Sawa eh? Asema bismi lahi Rahman Rahman Rahim ashhadu an
Bismi Lahi Lahila Lahiman Lahim Lashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu an Muhammadan Rasulullahi.
la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Sema nakiri kwa moyo.
Lakini kwa moyo ndetĩkĩra na ngoro na kumbũra na kanua
Uga nĩndetĩkia na ngoro na kumbũra na kanua Ngai ũcio wombire igũrũ na thĩ nĩ Ngai ũmwe wagĩrĩire kũhoywo nĩ ciũmbe ciake ciothe.
Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ nĩ Ngai ũmwe wagĩrĩirwo nĩ kũgoocwo ciũmbe ciothe.
Uga nĩndetĩkĩra na ngoro na kuuga na kanua Muhammad nĩ ndungata ya Ngai.
Na ndetĩkĩra na ngoro na kuga na kanua Muhammad Muhammad nĩ nduka ya Ngai.
We Ngai ndongoria.
We Ngai ndongoria.
Ngue ndĩ Mũithĩramu.
Nduĩke ndĩ Mũithĩramu.
Takbiru Islam. Basi ushakuwa Muislamu. Kwa maneno machache ushakuwa Muislamu. Thĩinĩ wa Ũithĩramu nĩ ciugo icio nini gwĩtĩkia Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ nĩ Ngai ũmwe ti erĩ kana atatũ, na ndaciaraga na ndaciarirwo. No getĩkĩra Muhammad nĩ ndungata ya Ngai, no getĩkĩra ndungata ciothe ciatũmirwo nĩ Ngai. Ushakuwa Muislamu. Naam.
Wanyita. Sasa wewe ni Muislamu, ungependa jina gani katika Uislamu? Na unajua nafurahi kwa sababu mimi nasimama hapa nilikuwa Roman Catholic. Na tungataga ndi altar boy, mutumiki. Anyita no Ngai akĩndongoria akĩhingũria maitho ngĩmenya Yesu arĩ Mũithĩramu na andũ othe, Ũithĩramu nĩyo dini ya andũ othe. Nikawa Muislamu. Zamani nilikuwa naitwa Peter, sasa naitwa Salim Ngugi wa Nyoike. Napata vizuri eh? Asante sana. Ungependa jina gani katika Uislamu? Majina ya kujuana. Kuna Salim, kuna Samir, kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Ali, kuna Hussein, kuna Hassan, kuna Daud, Musa, Suleiman, Ibrahim, Isaac, Ismail, Yaqub, Daud. Ungependa Daud. Takbiru Islam. Mashallah, amechukua jina ya Daud.
Daudi.
Aya, Imam nadhani yuko hapa. Imam wetu yuko hapa na ni kiongozi wetu. Hawa wote wamesilimu. Tunahitaji, kuna dada wawili wamesilimu na kuna hawa vijana watatu. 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 Kidogo nilimwambia tulia, atakuja kusilimu nini? Ako kitu yake. Mimi nisamuelewa kitambo. Unajua ukisilimu unasilimu mtu ambaye yuko soba kama hawa. So usitumie hiyo kitu, ukitumia hautajua. Wapi mchungaji? Mchungaji, angalieni wa Kristo. Tulieni, tulieni hivi. Nataka nifunze kitu moja, tunamalizia. Nimeuliza mchungaji maswali mawili very sensitive. Nikauliza, takuja kwa huyu. Nikauliza sadaka inafaa ipewe watu gani? Na niliuliza mchungaji. Ya pili nikamuuliza, ukienda haja kubwa na ndogo inafaa utumie nini? Wacha huyu atujibu ya kwanza. Sadaka inafaa ipewe watu gani katika Ukristo? Mpe microphone. Na mniambie time ndio nifunge. Mpe microphone.
Asante sana, lakini ningeomba kwanza nisimame kidogo, please forgive me.
Kuna protocol, wale wako hapa wanakaa, ama mimi nikae, wewe ukuje usimame hapa.
Amen.
Maana nimeuliza simple question ambayo haihitaji mambo mingi, na ni part verse ambayo inasema sadaka katika Ukristo inafaa ipewe watu gani?
Sawa. Hamna shida. Safi. Kwa majina naitwa Moses J. Kodongo.
Asante, ubarikiwe.
Ya, na nimeokoka.
Asante.
Nataka kujibu ambalo umeuliza kuhusu sadaka. Wewe ndio umesema kwamba sadaka katika Biblia ya kutolewa, lakini Yesu Kristo alipokuwa akifunza, kuna Pharisees alikuja kumjaribu na akamuuliza, je, una ruhusu mtu atoe sadaka? Na akamuonyesha ile peni na akamuuliza hiyo peni iko na picha gani? Akasema hii chapa ni ya Kaisari. Yesu akasema ya Kaisari mpe Kaisari na Mwenyezi Mungu mpe Mwenyezi Mungu. Haikumaanisha kwamba lazima utoe sadaka.
Mpe huyu. Sio zaidi. Wakristo wanatoanga sadaka. Hii sio mambo ya uongo. Waislamu wanatoanga sadaka, lakini tatizo, nani anayefaa kula ile sadaka ikitolewa? Je, ni mchungaji au ni maskini? Sijauliza mambo ya Kaisari. Unajua wachungaji wanaogopa kujibu kwa sababu wao ndio wanaitisha sadaka, anakula yeye, anatembea na gari kubwa yeye, anaambia watu walete sadaka kwa Mungu. Sadaka haifai kupewa mchungaji. Kwa nini? 9:60 Qur'ani. Unajua, nimeuliza mchungaji akiwa hajajibu, nimeuliza huyu, ndio watu wanabaki maskini.
9:60 Qur'ani.
Mtu anafanya kibarua Githurai, anatoa 500 anapeleka mchungaji, anatembea na Range Rover. Onawe hakiri haha ndũtarahũthĩra hakiri. Mũndũ ũrathiĩ na Range Rover nĩwe wagĩrĩire gũkũhe kana nĩwe wagĩrĩire kũmũhe? Wewe ndio unafaa kumpa ama yeye ndio anafaa kukupa? Wakati yeye ana mali, mbona umuongezee mali wakati ako na mali? Sadaka imelengwa. Mungu aliposema sadaka zitolewe, kuna wale wana haki ya kukula sadaka, sio kila mtu. 9:60 Qur'an.
Sadaka hupewa watu hawa
Sikiza, sadaka hupewa watu hawa Mafakiri ni wale watu hawana chakula, hajui saa 10 atakula nini.
mafakiri
Hao ndio wanapewa sadaka. Na nani wengine?
na maskini.
Na masikini ndio wanapewa sadaka, sio mchungaji. Na ndio nikauliza mchungaji akatoka mbio, kwa sababu alijua nimelenga mahali ambapo wananonea. Sadaka haifai kupewa mchungaji, na kama unapea mchungaji hakuna baraka utapata.
Sadaka inakubalika kwa Mungu. Lakini wachungaji hiyo hawataki kusikia, kwa sababu ndio ukweli ulioko, na ndio nikamuuliza tufunze katika maandiko. Alichomokea hapa akahepa, kwa sababu alijua linagusa mahali ambapo resources yao iko ya kujinonesha na kudanganya watu. Leteni sadaka. Hakuna sadaka. Ukipea mtu mmoja sadaka, unaangalia huyu hana unga, unamsaidia na unga, hiyo ndio sadaka inakubalika. Mtu hana kiatu, unamnunulia kiatu, hiyo ndio sadaka inakubalika. Ule mtu wa chini kukuliko wewe, sio ule mtu ako juu yako. Mtu ako juu yako hufai kumpa sadaka, yeye ndiye anafaa kukupa. Lakini muda na nikamuuliza swali ya pili, Wakristo, sisi Waislamu tunaenda kwa choo na maji, Wakristo wanaenda kwa choo na nini? Mpe atujibu hiyo. Ya sadaka ameshindwa.
Sadaka sijashindwa, manake tuachane mambo ya sadaka, manake sadaka tuje kwa usafi.
Tuje sasa ya usafi. Sisi Waislamu tunatumia maji kwenda haja kubwa na haja ndogo. Nyinyi Wakristo mnatumia.
Mimi narudi kwa Yesu Kristo alipokuwa akifunza. Kuna siku moja Farasi akamuuliza, mbona wana wako wala watumishi wako wanakula bila kunawa? Naye akasema usafi sio mwili, bali usafi ni Roho Mtakatifu, roho yako wewe mwenyewe, roho yako,
Asante. Sina shida na roho. Nimeuliza wewe unaendanga haja.
roho yako. Sasa namalizia. Kwa hivyo mimi nikitoka pale nikienda kula haja ndogo wala kubwa, kuna tishu ambazo zimetengenezwa, lazima nijipanguze, nikimaliza nije ninao mikono pale nje.
Asante.
Si lazima niende na maji nijitawaze kule nyuma, ili hali sijabeba sabuni.
Asante.
Wewe ukienda pale ndani, wewe unaenda na sabuni.
Nataka na mimi nikuulize swali, mpe mkaa na mic, kaa na mic. Tuseme huyu ni mtoto wangu, sawa?
Ndio.
Uko naye kwa nyumba na mamake ameenda. Huyu mtoto amejiendea haja kubwa.
Ndio.
Nikaona huyu mtoto mdogo, nikamtoa hizo nguo, nikamuosha na maji bila sabuni, maji safi sana.
Ndio.
Nikamuosha vizuri na maji, nikamvalisha nguo akakaa hapo.
Ndio.
Na mimi baba yao nikasikia haja, nikaenda haja, nitumia tishu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikakuja nikakaa pale. Alafu yeye ni rafiki yangu kaingia nyumbani kwangu. Kaniuliza, leo mmebaki na mtoto eh? Alafu ukakaa ukasikia kuna nuka harufu ya kinyesi. Nitaangalia huyu mtoto niliosha na maji ama mimi baba niliyejipanguza na tishu?
Ndugu yangu, umepata vizuri. Nimekuambia kwamba sikia, na kujibu kulingana na mtoto.
Sijauliza nimekuuliza.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nimekujibu kulingana, nikasema kwamba nitaenda na tishu. Baada ya kujipanguza nitakuja ninayo mikono.
Haya, mpe.
Ili wewe umeenda pale umenawa. Je, ile makucha hujapaka, ukibeba uchafu pale na sitaruka.
Sawa. Mpe.
Umeenda na sabuni.
Nimeuliza swali, a humble question. Nimeuliza kuhusu huyu mtoto na mimi. Huyu ameanza kunirudisha nyuma. Nikamwambia huyu mtoto nimemuosha na maji, na mimi baba nimetumia tishu. Kati ya mimi na baba na mtoto, nani atakuwa ananuka harufu ya kinyesi? Mpe microphone ajibu hiyo. Sijamuuliza maswali mengi.
Pengine wewe mtoto hukumuosha vizuri au wewe hukujipanguza vizuri.
Mpe mic, mpe mic. Najua hata Wakristo wasaelewa, wasajua wewe unakataa haki. Hawa mama hawa wakiwa na watoto nyumbani, mtoto akijiendea haja, wamama wengi wanaosha mtoto na maji. Hawa kwa hapa ni Wakristo, hawatumii tishu kwa sababu wanajua maji inaondoa uchafu. Lakini ukitumia tishu, angalia nguo yako ya ndani, lazima itakuwa na uchafu. Lazima. Hii ni vitu ambavyo hakunanga kuficha, ni zinajulikana. Sisi ni wanaume na wanawake tuko hapa. Ukitumia tishu, nguo yako ya ndani lazima iwe na uchafu. Ndio unaambiwa utumie maji, kwa sababu maji ni usafi, na Biblia inasema utumie maji na Qur'ani inasema utumie maji, haijasema utumie tishu. Lakini muda naona umekimbia na hatuwezi chelewesha sala, lazima tukimbie kusali. Leo ndio siku ya mwisho, na kama kuna mtu angependa kusilimu anasilimu. Ukitaka hiyo andiko ya kwa Biblia kwenda kwa choo na maji ni 9:10 wa Ibrania, na ukitaka ya Qur'ani ni 5:6 Qur'ani, kwenda kwa haja na maji. Na watu wote hapa wameelewa, nguo ya ndani lazima utaona iko na uchafu. Na mwanaume kuenda haja ndogo ukiwa umesimama ni makosa, kwa sababu ukirudisha nguvu haja yako inaendelea kutoka. Inafaa uchuchumae ndio zile mishipa zifunguke zitoe haja yote. Na nyinyi yote mnajua, wanaume tunajuana. Alafu ukiacha ile nini pale hapa nini. Alafu tunasema tukae na amani, dakika imeisha na tumeuliza na mmejibu, tunaenda kusali. Haya, Ustadh Hassan karibu tumalizie.
Tunasema hivi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa maana ya ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sote nisilimisha alafu tutachagua. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Peke yake.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi, Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hasa umekuwa Muislamu, nawe pia umekuwa Muislamu, na Nabii Isa na Yesu pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ungependa jina gani hizo majina Sheikh alikuwa ametaja sasa, ile alikuwa anawapatia mawaidha kwa ile muhadhara huko? Kuna Ibrahim, kuna Ismail, kuna Ishaq, kuna Yaqub, kuna Ismail, kuna Idris, kuna Abdullah, kuna Abdurrahman, kuna Abdulhakim, kuna Abdul Jabbar, kuna Yasin, kuna Ismail, kuna Harun, kuna Musa, kuna Yusuf, kuna Isa na kuna jina zingine ambao nyinyi mlisikia sikia. Mungependa jina gani?
Mimi napenda Muhammad.
Wewe unapenda Muhammad, mashaallah, ni jina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad. Yusuf.
Yusuf pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mashaallah. Mwenyezi Mungu pia wajalie hawa ndugu zetu ambao wamekuja wakafanya dawa, wakalingania, wakaleta Uislamu, wakafundisha watu na pia hadi watu wakaingia Uislamu.
Wasome alafu wakuje kusoma.
Kwa hivyo tungependa watutembelee hii area, ni area ambao wanapenda kusikiliza na kuingia Uislamu, ambao wakiona watu wanalingania.